Matukio Live TV habari.
Fanya kazi serikalini kuwe na utendaji mzuri na kusiwepo kumkaripia mgonjwa, awe ni chumba cha uzazi, kiwe ni mtu kwenye mapokezi, apokelewe mgonjwa vizuri kwa lugha inayomfanya mgonjwa ajisikie kuwa amefika kwa mtu ambaye ni mhudumu. Na wizara itembelee mahospitali yao, wanahudumiwa vizuri wagonjwa, wanaambiwa lugha nzuri. Kama si hivyo, tutakuwa tunacheza mchezo usiofaa kabisa.
Ni daktari bingwa na nimekaa kwenye huduma hii takriban miaka 15 sasa, na ninatambua kabisa sera za Wizara ya Afya na taratibu za nchi katika uendeshaji wa huduma ya afya. Mimi kama daktari ninautambua uhitaji wa watu ambao ninaishi nao na jamii inayonizunguka, na ndio maana leo kama umeshuhudia tumetoa huduma mbalimbali bure. Tumepima sukari, tumepima pressure ambao ni magonjwa ambayo sasa hivi yanasumbua sana katika jamii. Tumeshasajili wagonjwa 200 toka asubuhi, na ni imani yangu kwamba hii huduma itaisaidia jamii hapa na eneo nizunguka na Watanzania kwa ujumla kutoka pande zote.
Mwananchi niliyekuja kupima baada ya kupata tangazo la upimaji huduma za afya, nimeridhika na utoaji wao wa huduma, na kiukweli ningependa niwaambie wananchi wenzangu wanaposikia vitu kama hivi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kucheki afya. Afya imekuwa gharama sana. Kwa hiyo mtu anapojitolea kwa ajili ya kutoa huduma za afya bure, inabidi tutumie hizi fursa kiufasaha.